Sasa Planet Bongo, washikaji zangu, saa 10 ndo tunajichimbisha. Time ya hip hop ndo hii hapa, washikaji zetu tuko hapa, lakini pia ni time ya kujua mambo mengi sana kuhusiana na muziki na maarifa. Ogopa matapeli, unaweza kuwa unaujua muziki lakini huna maarifa. Ndio hayo mambo, na watu kuna wataalamu wa muziki hapa kujuza vitu vingi. Sasa time ya muziki na maarifa, tuna vitu shazi kabisa.
Si ndio sasa?
Kabla hatujapiga story hapa kabisa na mkubwa Kweka, lakini pia nimekwambia tuko na mkubwa wa kazi Mloe yuko hapa, kakaangu kabisa, familia. Nikiwa na kesi sasa hivi namkabidhi yetu, siongei mimi. Na watu wa kunisemea.
Mwanasheria
Unajua ukishakuwa na watu wa kukusemea bwana, unakuwa una kiburi ujue.
inakuwa raha.
Naona kwa kiburi fulani unakuwa nako.
Na wewe ndo maana unako.
Mimi sina kiburi bado, najitafuta, mtoto mdogo kabisa. Bana, tumepiga story na Kala Jeremiah. Kala bwana ana vitu shazi sana.
Yes.
Kala amesema sasa hivi hataki kuimba ngoma za harakati kwa sababu amegundua anafilisika tu, hana kitu.
Apate chochote.
Kwa mambo anaona kama amekuwa mengi. Sasa ya nini yeye aanze kutusumbulia sasa hivi au vipi eh?
Yes, sasa tunajua tuko mwaka wa uchaguzi 2025 na mwezi wa 10 tu pale utatokea uchaguzi mkuu wa nchi yetu, au vipi? Sasa we have Kala Jeremiah as mwanaharakati, jamaa ambaye huwa anadiscuss sana mambo kama haya. Anatuambia hapa ni anafafanua zaidi masuala mazima ya kupiga kura and stuff, kwa sababu ili tuchague kiongozi lazima tumpigie kura, si ndivyo? Eh? We have Kala.
Ndio.
Hapa tulipo, kwa nini tuko hapa? Hapa tulipo, tumefikaje hapa?
Nasema ukiongelea swala la kupiga kura tayari unaongelea swala la demokrasia, kwa sababu ukishasema kuna kupiga kura, manake hapo tayari hiyo nchi ina demokrasia, na demokrasia tafasiri yake ni nguvu mikononi mwa watu, manake ni nguvu wanakuwa nayo watu. Hiyo nguvu wanayokuwa nayo watu wanakuwa nayo vipi sasa? Wanakuwa nayo mosi kwa kuwa na ile nguvu ya kuweza kuchagua viongozi wanaowataka, lakini at the same time kwa sababu wao ndo wana hiyo nguvu, wanao uwezo pia kumwajibisha kiongozi baada ya ile miaka ya mwanzo ambayo walimpa kwa kuto kumchagua. Kwa hiyo kumbe kupiga kura ndiyo nguvu pekee alionayo raia au mwananchi kwenye maamuzi dhidi ya mambo yote yanayotokea kwenye nchi yake. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, kwa sababu hapo ndo sauti yake na ambapo inapazwa na kuamua kwamba sasa tunaelekea mwelekeo gani.
Si ndio? Sasa umemsikia Kala hapo anakwambia kwamba kupiga kura ndo unachagua sasa.
Hey. Mambo ni mengi.
Ehe bwana, mimi huyu naenda na huyu naenda na huyu na kuna hivi. Kuna stories zilikuwa mingi sana jana kupitia Off Air tumeongea kwamba Nay wa Mitego amenunuliwa.
Ah, kabisa.
Wanasema Nay wa Mitego amehamia CCM. Nay wa Mitego bwana wao alikuwa kama anakandia serikali. Nay wa Mitego kapewa milioni 100 ahamie CCM. Stories zilikuwa shazi sana.
Ya kutosha.
Sasa Kala Jeremiah ndo mshikaji wake.
Hey.
Yeah.
Atuambie kwa upande wake, yeye kama Kala pia alishawahi kununuliwa? Mambo ni mengi.
Kununuliwa nini? Kwa nini ununuliwe?
Kwa mimi ni Mkristo niliyebatizwa kwa maji mengi, ambaye ninaamini katika Biblia na naamini ninangojea Yesu niende mbinguni siku moja. Binafsi yangu mimi na viapo vyote naweza kuapa nikiwa nimeshika Biblia, sijawahi kununuliwa na wala sijawahi kupata hata hiyo hisia au kaharufu fulani kwamba unaninunuaje, utaninunua shilingi ngapi? Kwa mfano nimeona wanasema ni Mitego kanunuliwa milioni 100. Hivi milioni 100 kaka, kweli unaweza kuuza utu kwa milioni 100? Milioni 100 ni hela gani? Milioni 100 haitoshi kiwanja hapo Mikocheni, hakuna kiwanja cha milioni 100 Mikocheni. Haya, ili hiyo milioni 100 ukufanyie nini? Ununue nini? Ununue kagari ambako baadaye ni mabati yanakuja kuna nini? Utajenga nyumba gani ya milioni 100? Nyumba ya milioni 100 ni nyumba ya kawaida sana ambayo sidhani kama naye anahitaji tena, kwa sababu maeneo ya makazi anayo tayari. Mimi siamini sana katika hivyo vitu. Of course siwezi kumuongelea mtu, lakini mimi sina hiyo imani kwamba of course hata kama basi ananunuliwa mtu ananunuliwa hela hiyo kweli. Sasa yani unauza utu, yani unauza mtazamo, unauza falsafa, unauza fikra, unauza maono kwa milioni 100. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizo huwa zinatokea baada ya pale ambapo watu wanaona labda mtu anageuka kuangalia tofauti na walivyokuwa anaangalia mwanzo. Hata mimi binafsi hayo maneno yalitokea sana kwamba nimenunuliwa, nimenunuliwa, zilikuwepo hizo story, lakini si hazikuwa za kweli. Kwa upande wangu mimi hazikuwa za kweli.
Hivi Kala anaichukuliaje milioni 100 kwanza? Kwamba milioni 100 anachukulia ni hela kawaida sana, kwamba eti hawezi kuuza utu wake kwa milioni 100.
Kala Jeremiah.
Amechukulia tena, kachukulia ndogo, amejileva mwenyewe, kakwambia unajengaje nyumba ya milioni 100, kwa maana kwamba ni
Mambo ya standard yao pia.
Kwamba milioni 100 ujengi nyumba.
ndogo. Kwa Kala Jeremiah naona ni ndogo. Na utu wako unauzaje kwa milioni 100? Unajua sisi wengine tukaja ama watu wengine wakaja kuthibitisha like kule amenunulia mara baada ile post ya Roma, aliweka vivuli picha ya Kala na Nay wa Mitego, yeye akaonyesha kwamba kabaki peke yake.
Akaikata.
Sasa
Wewe Rich unaweza kununuliwa kwa milioni 100?
Nani?
Wewe.
Mimi nanunuliwa kaka, leta fungu, lete fungu.
Milioni 100 haina noma. Baadaye mnada.
Leta fungu.
We have Kala Jeremiah. Kwa nini kuelekea masuala mazima ya uchaguzi kama hivi, story kama hizi za kununuliwa and stuff like that zinaibukaga sana? Yeye atuambie kwa nini waga zinaibuka, kwa sababu yeye pia ni muhanga, ashai kuzushiwa kanunuliwa na amekanusha hapa.
Hivi
Why story kama hizi?
Na lengo la kuwaga ni nini?
kwa Kiswahili fasaha hivi ni kununuliwa au wamemnunua?
Ni neno ambalo linatumika zaidi pia. Mwanasiasa fulani kanunuliwa.
Kununuliwa, kanunuliwa.
Wamekulaghai.
Kisiasa lakini pia. Na huwa ina maana gani kununuliwa?
Sasa kwa nini zipo na huwa inamaanisha nini?
Kwanza hiyo nadhani ni silaha inayotumika baada ya kuwa mtu fulani mwenye mlengo fulani ameondoka kwenye huo mlengo. Inatumika kama silaha, sio hata ya kumnyong'onyesha mwanasiasa, ni ya kumnyong'onyesha mtu husika. Yaani kwamba huyo mtu husika ajione kwamba ametenda kosa. Yaani unatengenezewa kosa ambalo sasa inabidi ufeel kama umekosea. Kwa hiyo itategemea sasa na wewe mwenyewe unaona nini. Kwangu mimi nadhani kwa mwanasiasa iondoe. Kwa wanasiasa wanasema vitu vigumu sana, lakini siamini kama kitu kama hapo mwanasiasa kanaweza kakamnyima nguvu au kumnyong'onyesha. Ninadhani ni kumnyong'onyesha yeye mwenyewe muhusika ambaye ndiye, ni kumuondolea credibility, ni kumuondolea ile imani kwa watu, ni kumuondolea, yani ni watu wamuone ni mtu wa ovyo.
All right.
Watu wakuone ni mtu wa ovyo.
Mtu
Sasa hivi ndio watu wakuonaje mtu wa ovyo jamani?
si kwa kununuliwa.
Kwa hatari sana.
Sema napenda hizi mitikasi. Hata ikifikaga time ya mambo ya usajili, dirisha likishafunguliwaga Simba na Yanga kwenye mipira huko, unaona the way ambavyo
Wachezaji huwa wananunuliwa.
Tambo nini viwanjani zile.
mtu wa Yanga anahusishwa na Simba, mtu wa Simba anahusishwa na Yanga. Na hapa tunaambiwa na breaking news kwamba sasa hivi Faisal sasa hivi yuko Simba anapata chakula Msimbazi.
Hey, really? Tumsubiri Wakanda kwenye dondoo. Sema sema.
Kwa story kama hizi zinafurahisha sana. Kipindi cha uchaguzi kama hiki sitegemei kusikia story za tofauti zaidi ya hizi ambazo nazisikia sasa hivi za fulani kanunuliwa, fulani kafanywa hiki. Ndio siasa yenyewe inataka vitu hivyo. Lazima pawe panachangamka.
I wish wawe wanahama wenyewe, yani wawe wanaangalia umuhimu na ubora wa vyama ambavyo wanataka kwenda. Yani story iwe nimeamua kwenda chama fulani kwa sababu nimeona kule kuna haki, unajua zile, kuna uhuru wa masuala mazima ya kuchagua and stuff like that.
Si ndio?
Sasa hizi issue za kununuliwa ni kwamba unaenda kwenye hicho chama bila wewe kutaka, pesa ndio inazungumza, which is very bad.
Si ndio? Si ndio? Hasa labda kama ukichukuliwa afu ukienda huko ukaenda kushauri yale ambayo ulikuwa unayaongelea huko kwa watu, sasa ndio washauri vizuri. Si ndio uko nao?
Okay.
Kikubwa kama ushakula pesa za watu unyama unatapika madini.
Tunakuita utushauri vizuri. Si ndio?